Hicho kitaondoka nchini wiki ijayo.
Kukiwa kumesalia chini ya wiki mbili kabla ya mashindano ya wanariadha wasio na uwezo wa kusikia almaarufu Deaflympics kung'oa nanga nchini Uturuki, kikosi cha wanariadha wa Kenya kinajipiga msasa kikipania kuboresha matokeo ya makala yaliyopita. Kikosi hicho cha wanariadha 31 kimejumuisha wale wa mbio fupi, mbio za kati na zile ndefu, na tawarushaji mkuki wakiongozwa na nahodha Kelvin Waithaka. Katika makala ya mwisho yaliyoandaliwa nchini Bulgaria mnamo mwaka 2013, Kenya ilimaliza katika nafasi ya 9 baada ya kuzoa jumla ya medali 16, 6 za dhahabu, 5 za shaba na 5 za fedha.
We also hope this time round we are going to do much better. And we believe in the strength of our athletes and the way we have trained them. We have actually prepared them well.
Beryl Wamira ni miongoni mwa walioshiriki makala ya mwaka 2013 ambapo alijinyakulia nishani ya shaba kwenye mbio za mita 200.
I have an experience. I have seen the other athletes, what they can do, and I think I can be able to attain my goal. So I'll only try to get a silver for the 100 meter, but for the 200 meter, I must get a gold. I cannot speak for the team, but I know they'll perform well.
Wanariadha wanaoshiriki mashindano ya Deaflympics lazima wawe wamepoteza uwezo wa kusikia kwa zaidi ya desibeli 55, na tofauti na mashindano mengine ambapo sauti hutumika sana, hapa wanariadha huelekezwa kwa ishara.
Some of these people are quite new, so we have to teach them the techniques of the relay so that they know how it is done. But they are doing quite well, even though they have never competed before. We are seeing a good team.
Timu hii itaondoka nchini Jumatano ijayo kuelekea Uturuki. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Kwingineko, katika ziara yake nchini Afrika ya Kusini, timu ya raga ya benki ya KCB imechuana na Western Province katika mchuano wa kirafiki. Timu hiyo inatumia ziara hiyo kama njia ya kukuza kikosi chake.
Training has been fantastic. Training has been world class. Our boys have experience.